Huyu ambaye kama imetokea bahati mbaya kimeangukia kwenye mikono miovu, basi utakuta chombo chako kiko salama. Kwa hiyo tunakukaribisha benki ya NMB na uweze kujipatia mikopo hii ambayo ni rafiki. Unaweza kawa kwa mfano wewe ni dereva, sasa usiendee tu kuwa dereva, na wewe una nafasi ya, tumekuletea fursa hii ya kuweza kumiliki chombo cha kwako. Na kama ni mfanyabiashara ulikuwa na madereva wako na kunani wanakufanyia hiyo kazi, una nafasi ya kuongeza. Ulikuwa na pikipiki mbili, unaweza ukaongeza ikafika 10. Ulikuwa na bajaji moja, unaweza ukaongeza ikafika pengine hata 20 na kuendelea kujipanua. Biashara, raha ya biashara ni kuona sasa inakuwa, kuona sasa inapanuka. Sasa fursa ipo, ni wewe tu kuendesha mkweche, labda uamue wewe. Mikopo iko pale na fursa zipo. Tunahamasisha Watanzania wote waweze kutembea matawi yetu ambayo wako kila sehemu. Hii mikopo kila tawi la NMB ukienda pale utaikuta. Karibuni sana tuweze kuwahudumia. Sisi tumejipanga kumhudumia mteja kuanzia huyu mteja wa chini kabisa mpaka mteja mkubwa
Tajirika na NMB. Kwa maelezo ambayo umeyatoa, ni wazi kwamba utajiri upo nje nje.
kabisa kabisa kabisa.
Sasa umezungumza vitu vingi sana tangu mwanzo mpaka wakati huu hapa. Nilichogundua hapo ni kwamba mkopo haubagui, ina maana anaweza kawa mtu binafsi au kinaweza kikawa kikundi fulani, labda Nuru ya Asubuhi tukaja pale tukataka bajaji yetu na sisi, manake yote haya yanafanya nini? Yote yanawezekana. Nataka niulize pia kwenye muda wa mkopo, lakini tayari umeshaniwahi kwenye hilo eneo, ila kwa sababu ya muda
Labda pengine ni rekebishe niongezee kidogo hapo.
ndio
Hii mikopo nimesema kwamba ni kwa madereva au wamiliki wa bodaboda au ni pikipiki za miguu miwili au miguu mitatu, lakini ni mtu mmoja anakuja sisi kukopa, sio kikundi.
ina maana ni mtu mmoja, sio kikundi.
Anakuja mtu mmoja, lakini huyo awa yuko kwenye kikundi chao sasa hicho cha wamiliki au madereva wa bodaboda au bajaji.
Kwa hiyo ili upate mkopo lazima uwe na chombo cha awali kwanza, sio lazima.
Sio lazima, sio lazima, ili mradi tu wewe ni mwanachama.
Unaweza kukaa huko
Unaweza kuwa mfanyabiashara au unaweza kuwa dereva. Kwa mfano unapokuwa dereva, sio lazima unamiliki chombo, kwa sababu unaendesha pikipiki ambayo sio yako, ila tu wewe ni dereva. Kwa hiyo una uwezo wa kupata
Kwa maana nyingine ni kwamba wanatambua vile vyama vyao ambavyo wanavyo, vyama
vyama vyao.
kabisa.
vyao vinatambulika.
Ina maana kama haupo popote pale hauwezi kuwa mnufaika wa mkopo.
Hutanufaika. Na unajua kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya moja, kuleta umoja kwa hawa ambao ni madereva. Unajua umoja ni nguvu. Hicho cha kwanza. Kitu cha pili, kuweza kupata urahisi wa kumfahamu. Unajua sisi NMB tunaweza tusimfahamu sana huyu dereva kuliko chama chake, kwa sababu chama chake ndio wanafanya kazi kwa pamoja, wanafahamiana. Kwa hiyo kama ana issues, ana matatizo, watakuwa hawa viongozi wa nani wa chama wataweza kutusaidia kumfahamu kabla hatujamkopesha na kuweza kumsaidia inavyowezekana. Kwa sababu unaweza kukuta kwamba kuna mwingine ana matatizo tu kama wiki iliyopita nilizungumza kwamba kuna wengine hawana utamaduni wa kuweka akiba, kuna wengine wako rafu kwenye kutumia. Sasa tukishajua hivyo, kwanza tunaanza kumpa elimu, tunaanza kumpa mafunzo aelewe kabla ya kumkopesha, kwa sababu mkopo ukitolewa bila elimu sahihi unaweza ukawa ni janga, unaweza ukawa sio msaada tena, unaweza ukakudidimiza. Kuna watu wamefilisika kwenye biashara zao kwa sababu hawajapata elimu sahihi ya kuendesha mikopo na ya kuitumia hiyo mikopo. Sasa hizi elimu sisi tunazitoa. Mteja wetu ambao tunampa mkopo, tunampa na elimu na namna ya kutumia, vitu gani asifanye. Na haya mambo kama ambavyo nimekuwa nikisema, haya mambo mazuri yanapatikana benki ya NMB pekee. Huko kwingine kwa kweli hutayapata. Njoo NMB, sisi tutakushauri vizuri ili uweze kuendesha biashara yako kwa ufanisi zaidi.
Bana, nzuri basi ni pamoja na huu mkopo kuhusu watu wa bodaboda, kwa sababu Mpoki nafikiri kama umemsikiliza vizuri pale mwanzo amezungumza jambo kwamba huu mkopo hauna dhamana. Unajua ile mtu unaenda kukopa mkopo labda dhamana, weka nyumba au weka sijui nini, lakini huu hauna
Taja vitu vilivyomo karibia vile vitu ambavyo wewe mkopo unahitaji vinazidi kabisa.
umeona, ndio maana yake. Ndio maana yake. Na maana kwa tafsiri hiyo ni kwamba NMB wapo kihuduma zaidi na si ile
Kibiashara. Pale.
kibiashara.